Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi ni taasisi ya Al-Furqan na alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukamilisha ibada hii adhim, ibada iliyokuwa tukufu na ibada iliyokuwa kubwa sana, ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu na ni nguzo ya tano. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal maqbulina insha Allah Ta'ala katika ibada hii insha Allah. Leo insha Allah ni siku ambayo mahujaji wanaondoka zao, na sisi taasisi yetu tumeanza Makka na tumekaa Makka kwa muda wa siku 15 na tukaja Madina tukakaa kwa muda wa siku 6. Alhamdulillah, leo imefika ni siku ambayo ya kuaga muadda, tunaaga mji huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuelekea majumbani mwetu. Tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuafikisha sisi kuweza kufika katika maeneo haya matukufu na kutekeleza ibada hii adhim ambayo ni ibada kubwa, ambavyo kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuhimiza na akatueleza katika masala mazima ya umuhimu wa nguzo hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile naye akatueleza na akatuambia umuhimu wa ibada hii. Walillahi alhamdu, leo tumefikia tamati na khitamuhu misk. Walillahi alhamdu, tunashukuru mahujaji wote wapo salama, afya alhamdulillah. Basi tu ni mambo madogo madogo kifua, lakini alhamdulillah mahujaji wote wako vizuri, na leo wakielekea nyumbani na wanaondoka muda wa saa 12 jioni na kutarajia kufika Dar es Salaam saa 5 kasorobo, saa 4 dakika 45. Insha Allah taala tunaombea Mungu Allah warejeshe masalama majumbani mwao na watakabalia ibada zao na wajalie minal faizina fi dunya wal akhirah. Wallahi tunawaambia vijana wenzetu, sisi ni vijana na tunawaambia vijana waliokuwa nyumbani ambao wenye uwezo waje kutekeleza ibada ya hija. Kwa kweli ibada ya hija inahitaji istitaa, na istitaa ambayo ya kifedha na vile vile nguvu kiafya. Tunaona changamoto kubwa ambazo wanazopata wale watu wazima, masafa hawezi kutembea kufanya ibada kutoka Jamarati kwenda zao Muzdalifa kwenda mpaka Maka kutembea mawe, yote wanakuwa wanashindwa. Sasa tunawahimiza vijana waje kutekeleza ibada hii iliyokuwa adhimu, na hasa ibada hii kwa vijana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunubi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tufuatanishe baina ibada ya haji na umra, hakika ya ibada hizi mbili zinaondosha ufakiri na zinafuta madhambi. Kwa hakika sisi vijana tunatamani kwamba mambo yetu yanyoke, riski zifunguke, basi tuje kutekeleza ibada ya umra, tuje kutekeleza ibada ya haji, kwa sababu hii ni dhamani ambayo Mtume akaiweka. Yoyote anatekeleza ibada hizi mbili, basi Allah anamuondoshea na ufukara na humkunjulia riski zake na humfutia madhambi. Kwa maana vijana, jamani, sisi bado tunajipanga katika maisha. Ukijipanga katika maisha, njoo utekeleze ibada ya hija ama ibada ya umra. Na wallahi ukija kutekeleza ibada ya hija ama ya umra kwa majibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mambo yako yatakunyokea, riski zako zitafunguka na milango yako ya kheri yote yatafunguka. Na utakuja mara moja, utakuja mara mbili, utakuja mara tatu, mara nne, mara tano, hutotosheka na huku hakushibishi. Kila unapokuja unataka kuondoka, basi unaona huzuni, unaondoka katika miji mitukufu, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mji wa Makkatul Mukarrama. Wallahi ukija utajiona umechelewa, utajiona kwamba umechelewa. Kwa maana kijana mwenzangu, fanya maamuzi, njoo uje utekeleze ibada ya hija na ibada ya umra. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.